Surprise ulioniitia hii.
Tena samani.
Mbona mimi sikuelewi?
Ni maamuzi gani magumu unataka kuyafanya? Yaani unataka kujiua?
Mchezo wa kujitangazia kwamba wewe uko na mimi kimapenzi, naomba uache. Usiponiambia ukweli, mama mimi nakuua hapa mke wangu.
Masharti yake inatakiwa tufanye tendo la ndoa.
Hey! Vocha yako inatumika hapa.
Acha kuniongopea. Nimekuta yupo na kanga moja Rupia.
Hebu angalia ninavyoumia. Mara ngapi nakufuata Konso?
Hebu tulia. Hebu tulia.
Mume wangu, mume wangu.
Tulia. Tulia, kuna nini? Tulia, kuna nini?
Inakuwaje, mbona vamiwa? Babangu mbaya sana.
Wanasema ya maisha magumu mjini mpaka vijijini. Oh. Haya maisha magumu duniani mpaka vijijini. Oh.
Bwana Rupia.
Mpaka vijijini.
Bwana Rupia. Habari ndugu yangu?
Fresh vipi Chenga?
Salama kwema kabisa.
Mimi nashukuru Mungu. Niambie. Bwana nashukuru Mungu.
Bwana, huko utokako ni salama eh?
Huko bwana mimi nashukuru Mungu. Maisha yanaenda vizuri tu.
Bwana tupo bwana.
Sijui wewe hapa nyumbani.
Salama kabisa.
Au vipi?
Amani imetawala.
Vipi tena mbona na makopa asubuhi asubuhi?
Sasa unajua tena ndugu yangu. Asubuhi, chai asubuhi bwana.
Au vipi?
Bwana.
Niambie.
Bwana mimi nipo. Umeona? Sema nina habari nzito sana kuhusu wewe.
Habari mzito? Habari gani tena?
Habari yenyewe ni kuhusu yule msichana V.
V. V amekifanya nini?
V bwana, kuna taarifa ambazo zimepita kutangazika hapa kijijini kwamba wewe unatembea na V.
Ina maana unataka kuniambia V anajitangazia hapa kijijini kwamba mimi niko na yeye?
Atake nini kwako? Anakipata. Hivi je, hizi taarifa ni za kweli?
Chenga, hiyo hoja wewe ulivyoisikia kwanza umeichukuliaje?
Kwa upande wangu mimi hapa, na ndio maana nikasema nikikutana na ndugu yangu Rupia sina budi, mradi lazima nimuulize, je, ni kweli?
Chenga, mimi labda nizungumze kitu kimoja. Hapa kijijini mimi sio mgeni sana kwako.
Ndio.
Maisha yangu nayajua.
Sawa sawa. Nayafahamu vizuri.
Lakini pia kipato changu wewe unakijua.
Sawa sawa.
Hivi kwa mtazamo unavyoona wewe, eh? Mimi nina kipato gani ambacho kitapelekea mapenzi kuyapandisha thamani?
Kwa jinsi unavyokujua mimi bwana Rupia, ndugu yangu, unajua sisi wote ni wapambanaji. Wewe ndugu yangu ni mchunga, mimi ni mkulima.
Ndio.
Maisha yetu hayatofautiani sana. Sasa kuzisikia taarifa hizo mimi kwangu nimeshikwa na mshangao, na ndio maana nikasema kwamba nitakuja tu kukutana na wewe ili mradi niweze kujua, je, kweli?
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja. Huyu V huku anakuelekea ni kwenda kunichafua jina langu. Umenielewa? Nadhani unafahamu jinsi gani ambavyo najiendesha hapa kijijini. Na kila mwanakijiji hapa mimi ananipenda.
Sawa.
Ni kwa sababu tu ya vile ambavyo najiendesha. Sawa?
Sawa sawa.
Mimi sio mara moja nakutana naye. Na ananielekeza kama ananihitaji. Na sikuwahi kumpa matumaini ya aina yoyote. Sasa huko anakuelekea ni kubaya. Nitakachokifanya ni lazima nimtafute, alafu nimuonye. Hicho ulichokisikia sio cha kweli, na mimi simuhitaji huyo V.
Sawa sawa. Basi sawa. Haina shida ndugu yangu.
Hebu tuache hapo kama ilivyo, ila nitajua mimi cha kukifanya juu ya V. Sawa?
Sawa ndugu yangu.
Ngoja niingie kwanza kwenye kazi zangu.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu.
Haina shida mwanangu.
Haya, poa poa.
Haina shida.
Poa baadaye.
Haya poa.
Haya poa.
Yangu maandalizi.
Si unajua mwanangu, vitu vyenyewe hivi vikianza kushika joto hivi ndani kunakuwa na uchafu tu, yani jasho lile linakuwa na asili kama ya utope utope fulani.
Aha.
Kwa unaweza kukuta jasho kama umetia maji vile. Lazima ulipitie pitie kidogo namna hii.
Na hilo hapo bwana, hilo kuanzia asubuhi mpaka jioni unalipiga hilo hapo, sijui unakuwaje.
Angalia.
Maana
Eh?
hatari sana.
Ndio hivyo hivyo kazi zetu hizi. Kuna vitu vingine tunavivumilia. Ila wengine wana allergy ya miguu, utakuta hivi yani umevaa labda ndani ya miezi miwili mitatu, miguu yote ifungus.
Kweli. Sasa rafiki yangu, mimi kuna jambo nimefikiria. Na kufikiria kwangu nikaona bora nije kukupa ushauri.
Sawa sawa.
Na ushauri wangu niliwaza ungetafuta mwenzako. Nikawaza nikasema da, nikamshauri rafiki yangu pale ikiwezekana atafute mwenzake, kwa sababu akiwa na mwenzake yani baadhi ya mambo yanakuwa mepesi kwa upande wake.
Sawa sawa.
Kwa nikasema nije hapa ili niweze kukushauri hicho.
Rafiki yangu Chabobo, unaniambia nitafute mwenzangu. Mwenzangu gani tena wakati mimi mwenzangu ni wewe? Eh?
Simaanishi mwenzako rafiki yako kama mimi.
Eh?
Hapana. Yaani naposema mwenzako namaanisha mpenzi.
Ah.
Kwa sababu utakapokuwa na mpenzi, yani nimefika kama hivi hapa, shemeji yupo hapo, anarekebisha mazingira hapo, chai nini, umeona? Kwa hiyo inapendeza sana. Lakini pia ukiachilia hilo, hata katika upeo ule wigo wa kupanua maisha, kwa sababu wewe utakuwa na ushauri na yeye anashauri pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtapeana ushauri, bana, tufanye hivi, tufanye hivi ili tufike hapa. Umeona? Kwa hiyo hata wewe naye utapanuka kiakili zaidi. Lakini unapokuwa peke yako, akili uliyokuwa nayo ndio hiyo hiyo.
Sawa sawa. Ndio, hiyo hiyo. Mimi bwana, labda nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Hicho unachokizungumza kwa upande wako mimi nasema uko sahihi.
Sawa sawa.
Lakini bado hujaingia kwenye mawazo yangu ya kuonekana kwamba niwe na mwanamke hapa kijijini. Kwa kweli yani sifikirii kumchukua mwanamke yote hapa kijijini. Na hiyo kutokana na mazingira ambayo tayari wamejizoesha. Yaani utakuta muda wote yani wako sinai sinai tu, yani uelewi tu yani. Si unajua?
Wasikia rafiki yangu, nikwambie kitu.
Eh?
Kama utakuwa makini kumtafuta mwanamke, nadhani utapata mwanamke aliyokuwa sahihi kwa upande wako. Lakini kama utakurupuka, huwezi kupata mwanamke sahihi. Umeona? Kivipi? Yaani kwamba utakapokuwa hapa, wewe kwanza unatakiwa upeleleze. Bwana, yule msichana yuko vipi? Yule yukoje? Utaambiwa kwamba yule anafaa, huyu hafai. Umeona? Basi huyo ndo atakayekuwa anakufaa hata wewe. Lakini kama utakurupuka tu kwa sababu umemuona, basi ndo hiyo itakuwa mtihani.
Chabobo, mimi bwana kuna vitu navikwepa.
Ndio.
Kuna vitu mimi naviogopa. Umeelewa? Unaweza ukapeleleza ndio sawa, lakini kuna mwingine atakwambia tu huyu ana mtu.
Ndio.
Lakini kumbe yule mwanamke ana mtu wake ambaye tayari anazitumia huduma kwa upande wake. Ndio utakapokuta mtu umekutwa pale mara huyo huyo unaitwa mwizi, sio sababu, yani uelewi tu huyo mara mapanga bwa bwa bwa. Oh. Mimi utanikosa mimi rafiki yako. Sawa sawa.
Ndio.
Yani mimi niache tu nifanye mambo yangu. Wewe mimi nadhani unajua kazi iliyonileta hapa kijijini. Sawa. Kwa hiyo kama amenileta ile, mimi ache niangalie mambo yangu.
Sawa sawa.
Nikichanganya vitu viwili tofauti, jambo moja nitalikosa. Huo ndio ukweli.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niseme nisamehe sana. Sina akili ya jambo hilo tena sasa hivi, na siwazi na sifikirii.
Sawa, mimi niseme tu kwamba nilikuwa nakushauri kama rafiki yangu kwa kuona kwamba kila siku hapa uko peke yako, umeona na pia ungekuwa na mwenzako ungepanua wigo, umeona, wa akili zaidi.
Sawa sawa.
Lakini kwa kuwa umeamua wewe mwenyewe kufanya hivyo, basi hamna shaka.
Ndio. Basi wewe mimi naomba tu nielewe. Ni wanawake tayari nishazoea.
Ndio maana nikakuhusia kwamba tafuta mwanamke ambaye aliyokuwa sahihi. Kwa sababu siku moja nilitembelea kijiji kimoja hivi. Nimefika pale kijijini nikaambiwa bwana, hapa wageni wanakufa sana. Nikajiuliza wageni wanakufa vipi? Wakaniambia hapa bwana, kufa kwake wakikukuta na mwanamke wa mtu wanakuitia mwizi.
Ayo ndio ninayoogopa mimi hayo. Hayo hayo.
Kwa sababu wewe mimi leo hii jinsi nilivyofahamika hapa leo nije kuitwa mwizi. Unafikiri itakuwaje?
Mtihani.
Eh?
Mtihani sana.
Na ndio hivyo sasa. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi naviogopa. Wataangalia kwa sababu ukiangalia kwanza hata kazi ninayoifanya hii. Wakija kuniitia na mwizi mwizi. Oh, utanikosa rafiki yako hapa. Haki ya Mungu tena nakwambia. Hapa mimi unanikosa hapa. Na ndio iko hivyo tu yani.
Basi sawa. Mimi kwa kuwa niliamua hilo, niliwaza hilo kichwa changu hiki nikasema ngoja nikajaribu kumshauri rafiki yangu atafute mtu wa kuwa naye. Lakini kama utaona bana hapana hivi na hivi mimi bana haina shaka.
Basi ndio hivyo mimi yani hapana. Wanawake mwanangu wanazingua wanangu.
Ndio.
Rupia. Ina bado kuna simama wako ule ule.
Vipi? Wewe mbona unakuwa king'ang'anizi hivi? Ina maana wewe picha tu uione? Eh? Sina kuuliza wewe. Wewe picha tu hata uione.
Lakini Rupia, mimi bado nakupenda eti.
Vipi? Hivi ni mara ngapi unanifuata bado unaendelea kunihitaji? Natoka hizo siku za nyuma mpaka kufikia hatua ya leo, nini umekiambulia? Mbona unashindwa kukata tamaa wewe? Eh? Wewe unataka mpaka hapa kijijini pote hapo kila mmoja atambue kwamba mimi unanihitaji? Eh? Hebu kata tamaa basi. Mimi sikuhitaji. Yaani mimi sikupendi. Vi. Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe?
Yaani ina maana Rupia, mimi sina hadhi ya kuwa na wewe.
Ndio inachoonyesha. Una hadhi.
Rupia, hapana. Rupia, mimi nakupenda eti.
Mimi nimekuambia sikuhitaji. Wewe mbona unakuwa king'ang'anizi lakini, eh?
Rupia, hapana. Rupia, mimi nakupenda. Naomba nielewe.
Sawa. Na mimi nashukuru kwa kunipenda, lakini mimi sikuhitaji na usijisumbue hata kulia kwa kutoa michozi.
Rupia, naomba nielewe, nakupenda.
Wewe, hebu toka kwanza.
Rupia, hapana. Rupia, naomba nielewe.
Hebu tuache kwanza hayo mambo. Sawa? Alafu mbali na hili, unachokifanya hapa kijijini mimi tayari nishapata taarifa zako. Mchezo wa kujitangazia kwamba wewe uko na mimi kimapenzi, naomba uache. Na mwisho na mwanzo leo, sawa?
Ila Rupia, mimi nakupenda.
Nisikilize. Mimi bado nahitaji heshima yangu iendelee kuheshimika hapa kijijini. Sawa?
Rupia, naomba nielewe.
Mimi sikupendi.
Habari zenu hapo jamani.
Sawa? Nimeshakwambia mimi sikuhitaji.
Habari zenu hapa jamani eh?
Blaza, hebu fanya mambo yako kwanza.
Ah, jamani, sio kusalimia tu eh.
Wewe unanielewa? Mimi sihitaji kuwa na wewe tena.
Rupia.
Tena iwe mwanzo na mwisho. Ninachokuelekeza hicho mimi ndio chenye uhakika kwa upande wangu. Umeelewa? Hayo ndio maamuzi yangu. Sawa? Wewe.
Rupia, hapana.
Hebu fanya mambo yako wewe kenge wewe.
Najutia penzi langu nililolipenda mimi, najutia nafsi yangu yamenikuta mimi, sikitiko kubwa nalipata.
Rupia.
Oh mimi oh, oh mimi oh, oh mimi oh, mapenzi yananiliza mimi mwenzenu, nilijaribu kueleza hisia zangu kwa yule ninayempenda.
Unaanza wewe sasa hivi unaanza. Kwa sababu si ulipata lile goli la kujiokotea.
Kujiokotea. Ya rafiki yangu wewe leo ndo umeatimba leo.
Adui timba hajulikani. Sababu unavyo au kwa sababu ya hizi mbili unazopata hapa sasa hivi. Kula mbili watu wanakula mpaka tatu mpaka nne wao.
Umesikia? Wewe unajua kabisa mimi nikijaga kijiweni hapa kibonde changu keko.
Sawa. Mimi sipendi sana kuzungumza sana kwenye draft. Mimi vyangu ni mimi siogopi, hujawahi kunishinda hata
Mbona kama za moto?
Gaza vipi mama?
siku moja.
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Oh, vipi bro?
Ah, safi vipi?
Unaona upo?
Naona upo Mr. Nchomoko.
Lazima niwepo.
Eh.
Kijijini hapa niende wapi?
Eh.
Mbona mumepoa sana? Kuna mtu apigwa nyingi nini?
Muulize jamaa yako.
Jamaa mjiokotea goli moja na huu sasa hivi unaona jinsi ulivyo. Lazima afungwe.
Naona.
Eh, lazima nimfunge.
Basi poa. Oya, mimi nimkuja hapa nina jambo langu. Sawa.
Nisikilize, na nilijua nitawakuta hapa kijiweni hapa.
Ndio.
Au vipi?
Ndio. Ndio.
Mimi mwanangu natokea nyumbani leo cha cha cha. Nafika kwa bi mkubwa ambaye bonge bonge kidogo, nyumbani kwake kuna migongo kama miwili hivi, sasa anatambua pale kunikona na kuja huku kijiweni. Eh?
Binkubwa yule mweusi yule mnene mnene yule.
Au yupi? Pale kuna bi mkubwa mwingine zaidi ya wewe. Baba, mimi nimefika pale, natoka tu kunikona pale na kona tu natokea huku.
Ndio.
Nikamkuta bwana Rupia. Sio peke yake. Yupo na yule demu yule ambaye hajakubali sana kijijini hapa, anajikuta keki.
Pia huyu jamaa huyu anayechunga ng'ombe huyu.
Huyo huyo. Huyo huyo bwana Rupia. Mwanangu Rupia sikufichi.
Ndio.
Anatongozwa sasa na bwana vi bwana anafunguka mpaka analia, amekaa chini. Amekaa chini anapiga magoti analia, anataka msela. Eh? Sasa jamani, nyinyi wenyewe mnajua kazi ya bwana Rupia.
Yes.
Anachunga. Wewe unalima bustani, wewe unalima bustani.
Ndio.
Cheza baba.
Anashindwa kutukubali sisi, anataka bwana mchunga. Nyinyi hata hapo kidogo mfikirie kitu fulani hivi kwamba hapo kuna vitu fulani, kuna dawa hapa zinatembea dawa. Au? Mekuta hilo.
Sikiza ganga. Unajua Chomoko siku hizi kila anapokuja maskani hapa huwa anatuletea taarifa ambazo haziko sahihi mara kwa mara. Hebu angalia kwanza swala la V na Rupia.
Yaani taarifa.
Rupia muda wote yeye ni mtu wa machungani. Na V muda wote ni mtu msafi. Alafu useme kwamba V amhitaji Rupia?
Hivi rafiki yangu Likido, hii inakuja akilini vi kweli wa kumtongoza Rupia? Wewe unaweza kaamini kweli?
Hiko kitu hakipo.
Jamaa hawa.
Isipokuwa tu Mchomoko labda akuona vizuri cha anachokisimulia.
Wewe. Usiniletee dharau hizo. Mimi siku hizi niko sioni mbali hapo. Sasa sikia. Nyinyi kama muamini, amuamini, amuniamini na muamini hili jambo. Niacheni mimi niondoke nikaendelee na upelelezi wangu ambao unaojua mimi ninapeleza.
Sikiza nikwambie. Afu rafiki yangu mambo mengine atakuja kutokea puani kwa sababu mambo yani wewe unaacha kufanya mambo yako unaanza kuchunguza mambo yako. Hayo mambo achana nayo.
Unasema fresh mwanangu. Eti nichizi au si?
Afu wewe chizi.
Wewe sema nikiongea jamaa uchelewe kumaindi na kujuaga bustani kuna kasirika kasirika sana fresh.
Wewe nenda bana.
Baba.
Ah, jamaa ujue mada zake zimesababisha hapa hata tushindwe wapi tulipoachia. Kwa hiyo Kingi tayari umeshaingia.
Making nimeingia hela mwanangu yani da kwa sasa hivi yani hata nikibua yani hata.
Vipi kwanza?
Safi, niambie Rupia.
Ah, mimi nipo. Sijui wewe.
Mimi niko poa. Sijui za kwenu huko.
Ah, nashukuru Mungu. Ah, nashukuru sana kukutana na hapa njiani.
Unashukuru kivipi?
Unaweza kuona kama ni kawaida sana, lakini mimi kwangu ni faraja kubwa sana kukutana na wewe sehemu kama hii, kwa sababu ni mtu ambaye nakufikiria sana kichwani mwangu, na hii yote naamini kwa sababu ya upendo nilionao kwako. Hivi ni kitu gani ambacho umefikiria tokea siku tumefanya mazungumzo hadi kufikia hatua hii ya leo?
Rupia, unakumbuka hii ni mara ngapi unanifuata? Nimeshakwambia sikutaki na sihitaji. Unataka niongee vipi ili uelewe?
Konso, wanawake wangapi ambao mimi nimeshindwa kuwafuata huko nikakufuata wewe? Hii yote ni kwa sababu nakupenda Konso. Tafadhali naomba nikubalie.
Hivi Rupia, kijijini pote hapo umezunguka, haujaona mwanamke yoyote ambaye unaweza ukampenda zaidi ya mimi Consolata? Eh? Nimeshakwambia sikutaki, mtafute ambaye anakupenda sio mimi.
Konso, mimi naamini bado msemo ni ule ule ambao unazungumzika kwamba kila shetani na mbuyu wake. Hicho ndicho kitu ambacho inahitajika hata wewe ukifikirie. Kwa nini nimewaacha wanawake wengi sana hapa kijijini, nimekuja kukufuata wewe. Tafadhali naomba nikubalie.
Sikiliza nikwambie, mimi kuna mtu ambaye napenda kutoka moyoni na sio wewe. Nimeshakwambia sikutaki. Siwezi kukubaliana na swala lako.
Konso, mimi nakupenda Konso. Konso, hivi ni mwanamke gani wa aina hii wewe? Konso, tambua mimi nakupenda Konso kweli yani. Mimi nakupenda sana Konso. Naomba nionee huruma. Hebu angalia ninavyoumia. Mara ngapi nakufuata Konso?
Mchunga,
Usikose sehemu ya tatu, bado inaendelea.